Mambo ya Kibaoni yalikuwa ni moto. Basi sherehe ilianza kama kipaimara, lakini kadri mambo yalivyozidi kuwa moto ilibadilika ikawa kama send-off. Lakini mambo yalivyozidi kuchukua nafasi na furaha ilivyozidi kuongezeka, yalibadilika maradufu na tukajikuta tunafanya kama sherehe ya harusi. Basi ndivyo ilivyokuwa katika shule ya msingi Kibaoni, pale ambapo walipata nafasi ya kuaga walimu wake watatu ambao walikuwa ni walimu wastaafu. Basi mambo yalikuwa ni magumu, hasa pale ulipokuwa huamini kwamba hata Masai naye anaweza kulisakata rumba. Hapa ndipo ule usemi wa kusema kwamba asiye na mwana.
Sasa hivi niwaambie, wiki iliyopita afisa habari wetu ni shahidi. Katibu wa chama ngazi ya wilaya ameagizwa na mwenyekiti afuatilie suala lile na amefuatilia tena, hili mnirekodi vizuri, amelifuatilia, amefika kwa afisa elimu, amefika kwa afisa utumishi. Afisa elimu anasema kwanza hajui, kwa sababu hakuna waraka wowote unaoeleza kwamba mwalimu ambaye anaenda likizo yake ya mwaka akiwa na mtoto chini ya miaka 3 asilipwe fedha ile ya nauli yake. Sisi tunasema kwamba
Yesu Kristo. Jamani, nawashukuru sana, nawatakia kazi njema wale mtakaobaki kwenye hili jukumu. Sisi tumeshastaafu, kwa hiyo tunatakia kazi njema.
Ndugu wawakilishi kutoka CBT, ndugu wawakilishi kutoka kata, kijiji, walimu wenzangu, wageni waalikwa na walimu wenzangu wastaafu. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ratiba yake kutukutanisha sote leo. Hii ni kwa neema yake tu, maana kwa uwezo wetu kwa kweli hatuwezi. Lakini nipende kushukuru stafu ya Kibaoni ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mwalimu Sara, ambaye wameamua kuandaa sherehe kama hii, kwani sisi ni nani hata tufanyiwe kitu cha namna hii?
Umesikia?
Mungu awabariki. Lakini nipende kuwashukuru waalikwa kwa kuhudhuria, maana mngependa tu hata kuendelea na shughuli zenu, lakini mkaamua kuwepo, tuwepo wote pamoja. Lakini nipende kumshukuru Mungu kwa kipindi kirefu cha ajira ambacho ni muda mrefu na chenye changamoto nyingi na hata majaribu mengi, lakini Mungu amenishindia mpaka tumefikia mwisho. Lakini niwaombe, naomba mumtangulize Mungu katika kazi yenu, maana kazi yenu ni ngumu, inahusisha mtoto, wazazi, maafisa ngazi za juu, lakini mkimtanguliza.
Mungu, mkiwa na upendo, mkiwa na ushirikiano, umoja, uvumilivu, mtapata matunda mema na Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kubariki familia zenu, kaya zenu, kazi zenu za mikono yenu, maana katika hili mligusa. Mungu awabariki, hamtapungukiwa. Karibuni mbugani.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jioni hii nashukuru kupata nafasi hii kuagana na walimu wa kata ya Magugu. Nashukuru sana kwa ushirikiano. Sijaona sehemu nyingine yenye ushirikiano kama Magugu. Kwa hilo naomba mjipongeze. Mimi sina mengi yamezungumzwa na wenzangu, ila naomba tu kuwaasa kwamba jamani, ushirikiano ni mzuri na tufanye kazi. Sisi huko nyuma tulikuwa tunakikinishwa zaidi ya sasa. Yaani natoa mfano mdogo tu, ilikuwa mwalimu ukija ovyo ovyo kama umevaa nguo nyepesi, mwalimu mkuu anakurudisha. Lakini sasa hivi mwalimu mkuu na walimu ni marafiki. Kwa hiyo muendelee kushikamana na walimu, mfate kanuni na sheria ya kazi. Kwa siku ya leo sina mengi, ila nasema mfanye kazi kwa amani na tushirikiane. Tuko huko majumbani, lakini mkipata shughuli yoyote mtualike, tutakuwa pamoja. Nashukuru, asanteni, karibuni, niko gereji pale.
Nasema hela zetu tukale pamoja nyumbani kwa uzuri na utaratibu mzuri. Piga makofi kwao. Asante sana. Basi mwalimu, andaa vipande vitatu vizuri. Mratibu wa elimu tafadhali. CWG naomba sogee. Mratibu wa elimu.